Baada ya kununua gari yangu binafsi, maisha ya gym yalikuwa ni mazuri. Nilikuwa naenda kupiga mazoezi bila kuwa na wasiwasi wowote kwamba nitachelewa gari ama nitachelewa kurudi nyumbani. Siku moja wakati nafanya mazoezi, kuna kijana mmoja alikuwa katika gym pale amesimama tu ananiangalia. Nilishindwa kumuelewa, lakini nilimpotezea kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi yangu. Lakini mara akaanza kunisogelea, akaanza kuniongelesha. Mimi sikumtilia maanani kwa sababu nilikuwa nasikiza mziki na sikutaka usumbufu wakati nafanya mazoezi. Aliendelea kuniongelesha na nikasema, ngoja tu basi nimsikilize. Nikaamua kutoa earphone zangu nikamsikiliza kama anasema nini kijana. Alidai kwamba ananifahamu au ananifananisha. Nikasema huyu jamaa inawezekana huyu anataka tu kuongea na mimi. Nikamwambia bwana, mimi sikufahamu. Lakini alikazania kwamba ananifahamu. Mwisho wa siku akasema basi naomba unipe account yako ya Instagram na Snapchat. Nikamwambia poa, hamna noma. Mimi napatikana kwa jina la Mkonje, Instagram na Snapchat pia jina hilo hilo. Baada ya kumpa alichokitaka alikuwa anajiongelesha ongelesha, lakini mimi sikumtilia maanani. Nikamwambia bana, mimi niache niendelee na mazoezi. Alinisikiliza na akaondoka. Nilimsikia kina kama mara tatu hivi, lakini nilimpotezea. Usiku huo wakati nipo naangalia TV, mara simu ikaingia message. Nikafungua, ilikuwa ni Snapchat ya bwana mdogo. Nikajiuliza, anataka nini muda huu? Nikafungua nikacheki, ni picha ya doka nipigia pozi moja matata sana la kutisha. Nikasema da, huyu dogo ni shoga nini? Mbona ananitumia picha za ajabu ajabu hivi? Nikaamua ni block. Lakini nikajifikiria nikasema hapa nikimblock atajisikia vibaya sana. Nikaona bora tu nimremove na ili asinitumie tena message zozote za kijinga, kwa sababu mimi sipendi wanaume na ninapenda wanawake. Nikaamua nimremove asije kafikiri labda na mimi ni shoga mwenzake. Nikamremove, nikaendelea kuangalia zangu TV. Lakini haikufika hata dakika 2 iliingia tena message nyingine na imeandikwa jina la yule mtoto. Nikaamua nimpotezee kidogo, lakini nikasema ngoja nifungue niangalie nataka nini. Lakini mara hii ilikuwa ni picha ya kutisha zaidi. Alikuwa amekaa ameangalia kamera na ameandika why did you remove me? Nikaangalia nikasema sasa huyu anachotaka ni mblock tu, hamna cha zaidi. Nikaamua kumblock, nikamfutilia mbali. Nilitupilia mbali simu nikaingia ndani kwenda kupumzika. Baada kama nusu saa hivi iliingia tena message nyingine. Alikuwa ni yule yule kijana akafungua akaunti nyingine ya Snapchat. Nikajifikiria nifungue ama nisifungue hii. Nikasema potelea mbali, ngoja nifungue nione amefanya nini. Mpenzi mtazamaji, nilishtuka kwa sababu alipiga picha nje ya nyumba yangu. Alinitumia na message moja mbaya sana. Nikasema inawezekana huyu yupo nje, nitafanya nini? Nikasema ngoja nikacheki kwanza kwenye dirisha, inawezekana yuko dirishani au wapi. Nimekwenda kuchungulia dirishani, sikuona mtu nje. Nikasema sasa hapa huyu kijana ananiletea ujinga, ngoja tukomeshane. Nikafunga dirisha, nikajibanza kwa pembeni. Nikasikia kama mtu ananyata kuingia dirishani. Hapo hapo nikasema hapa natumia akili moja kubwa sana. Nilisikilizia tena kidogo, nikasikia anazidi kusogea kwa dirishani. Nikafungua pamoja dirisha na nikamvuta ndani, nikamtia ngumi moja matata sana mbili, akazimia. Nikaamua kupiga simu polisi. Polisi walifika, kijana alikuwa ameshaamka na alisema kwamba nitakuua nikitoka jela. Polisi alimsikia kila kitu alichokisema na haikuwa ngumu kufungua kesi, walimfunga. Nikaamua niondoke kabisa na nchini. Lakini mpaka leo hii kila ninapopokea message huwa nafikiria inawezekana ni ule dogo. Najifikiria, je, nifungue ama nisifungue? Mpenzi mtazamaji, maisha ya Snapchat, Facebook na Instagram sometime yanakuwa magumu sana. Kuwa makini. Ni follow me katika Instagram @Mkonje, si mwingine ni Selemani Mkonje. Asante.